Sisi tunataka watu wote wawe fit. Hii ni mechi kubwa ya kihistoria kwenye klabu yetu. Watu wakiwa fit wote, maana yake unatoa option pana zaidi kwa Profesa Nabi kufikiria vitu vingi. Unajua ukiwa labda na mtu fulani afu fulani ameumia, inakulazimisha kufikiria mpango mmoja tu. Lakini ukiangalia sisi kwa mfano position ya Morrison wide, tuna winga ambao wana variety tofauti tofauti. Kuna ambao wako direct, kuna ambao technical ni wazuri kama Morrison. Kwanza pale pale wakawa wanaimba pamoja. Tukasema hii idea sasa tusia kwetu Yanga, na Yanga ni timu ya Afrika. Kwa hiyo mwanachama akiwa Kongo, akiwa Djibouti, akiwa wapi, huyo ni mwanachama wa Yanga. Idea yake ni idea Yanga.
Yeah.
Tukasema hii tuichukue sasa, tuijaribu iwe kiwango chetu rasmi Yanga Africans. Na mimi nimesema jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari na narudia hapa, Kongo iliimbwa, iliimbwa Kongo, ila sasa mvuto wake ulikuja kwenye dabi, na hili jambo hatukupanga.
Ila Kongo hamkuijaribu, Kongo hamkuitumia. Mliimba. Okay. Okay.
Unajua Yanga hatukupanga kwenye dabi tukaimbe pamoja ule wimbo, yaani by coincidence tu wakati
Simlifanya kama haiwahusu.
Yaani unatupa jiwe alafu unatulia
Kuna
coincidence ilitokea wakati timu zinaingia, VIPB pale wakasimama, VVIP wakasimama, VIPA juu wakaitika, mzunguko wote nao tukawa tunaimba pamoja na wimbo ukawa una click pamoja.
unasikilizia.
Tukasema okay, sasa kumbe hichi kitu tayari kimesha click. Tulikuwa tuna struggle kutafuta namna gani tunaweza tukasherehekea pamoja uwanjani, kumbe hichi kitu kimesha click. Tukaanza kukichukua, tukaanza kukipromote. Tulitamani sana mchezo huu wa Jumapili waasisi wa ile jambo, waasisi wa wimbo kutoka Kongo waje Dar es Salaam.
Oh.
Lakini kumetokea changamoto, of course tumepambana sana, lakini kumetokea changamoto, hawa bwana hawatakuwepo Dar es Salaam siku ya Jumapili. Ila tutakwenda kufanya kwa ukubwa mashabiki wa Young Africans kuimba ule wimbo kwa pamoja. Tumeshakubaliana mashabiki na nitawaeleza hapa namna gani tutakwenda kuimba, lakini tunatamani inshallah Mkwakwani
Tanga.
watakuja wale.
Na wale wazee wa kimoshimoshi wamebaki hata wale watatu.
Tumesema jana sisi Young Africans na Wydad Casablanca, sisi Yanga na Wydad Casablanca ni marafiki kama ambavyo tu marafiki wa Raja Casablanca. Raja tulisha sign nao yes,
Wale nitaka niende huko, wale mlisaini nao.
2021,
2010 na ngapi?
19, 10.
19, yes, tulisaini mkataba wa mashirikiano kati ya Yanga na Raja Casablanca. Sasa Raja na Wydad, Sheikh ni Abdalla Dula.
Sawa, Ali Kamwe
Kwa Mudi muamini kumuita Mudi.
Kwa hiyo sisi Wydad ni jamaa kufika Nigeria.
Kufika Nigeria.
Sisi mara moja ndo mara ya kwanza, yeye ni mara ya sita anashuka pale. Sasa yule bwana
Na mara zote alienda kwa masuala ya kimichezo.
mpira, yes, ameenda na Zesco, ameenda na Mazembe. Sasa yule bwana tayari akawa ameshapewa tayari. Unajua ukishakuwa mkubwa una uzoefu, ina maana wewe vilabu vingi unavijua. Akawasiliana na Wydad. Bwana, tunataka twende tukacheze na Rivers. Ilikuwaje? Tupeni experience. Wakasema inabidi muende state nyingine, yani mtoke kwenye jimbo lingine, ndio huko mtakuwa comfortable kujiandaa na mabwana. Kwa hiyo sisi tukatoka Uyo state tukaenda huko unaitwa Akwa state, ambayo ni nyingine. Yani kama mechi ipango Ilala, nyie muende Kinondoni huko, na pana umbali kutoka hapa Uyo kwenda kule zaidi ya dakika 50.
Kinondoni.
Kutoka pale Uyo kwenda kule Akwa. Sasa kule tulipofikia shekhe, hoteli ambayo sisi tulilala ni hoteli ambayo kwenye historia yao timu mbili ndio zimelala pale. Wydad Casablanca bingwa Afrika na Young Africans bingwa mtarajiwa wa kombe la shirikisho. Timu mbili tu Afrika ndio zimelala pale. Sasa hiyo level kaka ya maandalizi, level ya logistics, mpira wa Afrika popote utakaofanya shekhe. Ukisikia klabu za kaskazini zina dominate michuano ya Afrika ni kwa sababu kwanza watu wanakuwa wako vizuri kwenye logistics. Kile unachokiona kwenye pitch shekhe ni 50%.
Lakini si ndio, lakini kwa sababu nyinyi mna sasa hivi mnanasibu kama na nyinyi wakubwa. Kwa hiyo maana si ndio ukubwa wenyewe huo?
Sasa nakwambia ukubwa unakuja na financial, lakini pia experience. Unaweza ukawa na hela nyingi kama Pyramids, lakini ukakosa experience ya kuexecute mipango yako. Sisi tuna mtu ambaye kwenye level ya utendaji, mtendaji mkuu wetu ana uzoefu. Alafu tuna fedha. Haya walitugea 1.5 billion kwa ajili ya michuano. Tumefuzu robo finali, kuna bonus kubwa imeongezeka pale. Kwa hiyo financial tuko vizuri. Alafu tuna mipango. Tukaenda kule Akwa, tukakaa vizuri, tukapumzika, kachukua chuma mbili. Sasa Wydad akatuuliza, nyie tumwagia sisi maarifa, mmewakanda mbili hawa.
Imewezekanaje?
Tukawaambia haina shida, sisi tumelipia kisasi chenu. Na nyie tunachowaomba,
Oho. Mkatuma naombi tena?
tunachowaomba
Si ndugu zetu?
Angalia Prima, yani.
katuzimieni kelele.
Tuliwaomba katuzimieni kelele.
Kwani Wydad si yuko ligi ya mabingwa?
Tuliwaambia mmetusaidia, tumemkanda Rivers, tunaomba na nyie mkatuzimie kelele.
Kwa kila mmoja
hawakujibu maneno mengi. Walisema tu insha Allah.
Yallah.
Yaumul Juma. Champions League dhidi ya Al Hilal. Tujifunza wale jamaa wana ni yao wanaitwa ni Blue Lions. Wana kikundi kinaitwa Blue Lion. Nilipata muda pale mimi na makamu wa rais Arafat Haji tukaenda kuwatembelea Blue Lion. Lengo lilikuwa ni kujifunza kuhusu Blue Lion. Shekhe, ambao unayaona haya kwenye majukwaa haya watu wanashangilia pamoja. Sio kitu cha usiku mmoja, fumba na kufumbua, kesho kashangilieni. Ni kitu ambacho kina mpango wa muda mrefu ambao watu walijiandaa. Blue Lion ni miongoni mwa kikundi kikubwa kikongwe kwenye mpira wa Afrika. Sio kikubwa tu, na kina cha muda mrefu.
Yes.
Lakini ukitaka kujua wenzetu wana mipango mizito shekhe. Sijui kwa nini mfano Wydad unanijia kila muda. Hii timu hii.
Inaonekana
Wydad wana kikundi kinaitwa Atlas.
Ultra Savant.
Yes, ambao nafikiri ni miaka gani?
Waliwahi kuwa mashabiki bora eh?
Yes, walichukua 2005 walikuwa mashabiki bora duniani.
2005.
Sasa ukirudi nyuma ukiwafuatilia wale mabwana, sio jambo ambalo walianza nalo tu siku hiyo. Ni process ambao walikuwa nayo wanatengeneza. Sasa tukarudi tukasema tutengeneze sisi vikundi vyetu. Tukaanza vikundi viwili, tukavipa jina. Tukaitwa nyuki wa njano, nyuki wa kijani, yellow bees, green bees. Vikundi viwili vishaka tukaanza navyo, tukasema hapana. Tukipe nguvu kwanza kikundi kimoja.
Hivyo vikundi mlivichukua kutoka kwenye vikundi ambavyo vilikuwa vinaendelea na hamasa toka zamani.
Yes, yes, hamasa. Sio kama ukienda uwanjani kama alivyosema Sheikh, unakuta tawi la Mtogole pale, sijui kule. Yaani kila vikundi vina pride yao. Unajua kuna hiyo pride eh. Sisi tunashangilia zaidi kuliko wale. Kwa kwanza ilibidi ni elimu kuwaeleza na tukaform kikundi kimoja. Kile kundi viwili tukabaadaye tukaform kikundi, tukaweka nguvu kwenye kikundi kimoja. Kile kundi kimoja tunasema kilele chake cha mafanikio ilikuwa ni mechi ya dhidi ya Monastir, ambako tulisema sasa okay, tumeanza kupiga hatua kwa sababu tuliwapanga katika jukwaa moja, wakaenda wakaa pamoja. Hawakuwa na uniform lakini walikuwa na rangi, nguo zinafanana, watu walivaa nguo za njano. Sasa hivi tukatengeneza mfumo wa kutengenezea usajili, yani ili ujiunge kwenye kile kundi haukutani nao tu uwanjani, unajiunga. Kuna siku ambazo wanafanya rehearsal zao pale makao makuu ya club, kuna siku wanaenda uwanja wa Uhuru, mnajiunga, mnakwenda. Toka tumeanza mpaka sasa hivi wamefika wanachama wa kile kikundi ni 200 kama na 40 hivi ambao wako kwenye kile kundi. Maana yake sasa hawa club kazi yetu ni kuwawezesha hawa. Kama tunaona wana shida labda ya ngoma, wana shida ya nini, tunawawezesha. Alafu tunaposafiri tunakwenda pia kuchukua elimu kwa wengine. Ndio tusafiri kimpira tu. Mnaposafiri mkikuta sehemu na vikundi, sisi kama watu wa idara ambao kimsingi kwa hapa Tanzania ndio tuna dili kubwa na kazi kubwa ya kuhamasisha watu jinsi ya kufanya kazi uwanjani. Kwa hiyo pia tunakwenda kuiba hiyo elimu. Mnakuja mnakaa nao mnafanya semina. Bwana kuna hiki. Kwa mfano mimi niliwaambia walikuwa wanapiga sana ngoma, wengine vuvuzela, nikamwambia sikilizeni. Kila taifa tunalokwenda watu wana culture yao ya kushangilia. Kwa mfano ngoma huwezi kuikuta ukienda kucheza na Monastir au ukacheza labda na Raja, ukute eti muda wote utakuta wana goma lao kubwa moja ambalo lenyewe linapigwa kwa ajili ya saini tu kwamba D T mara mbili ni nyimbo fulani inakuja.
Ambao ndio kama kiongozi mkuu. Au hapo sasa hivi tunanyanyua bendera au sisi tunapiga makofi.
Au bendera, yes. Nikamwambia kwa hiyo utaratibu wa ngoma na nini, utaratibu wa Kongo. Fuatilia utaratibu wa hapa magharibi hapa, sio kwa mfano Senegal, sio Kongo. Utaratibu wao vigoma. Hata kwenye michuano mikubwa ukiwa unaenda, timu za Afrika fuatilia zilikuwa zinaingia baada ile arrival yao.
Yeah.
Wanashuka na vigoma, wanapiga piga, wanakwenda.
Vigoma.
Kwa hiyo ni tamaduni za sehemu fulani. Sisi sasa kama huko hii Afrika Mashariki na hapa Tanzania, tamaduni yetu ni nini? Unajua hata vuvuzela wameanzisha nani?
South Africa.
South Africa. Ndio waliipa kilele chake. Vuvuzela ni aina nzuri ya kushangilia. Sisi Tanzania tukawa sasa Tanzania tumekopa zote.
Ambayo ilitamba zaidi kwenye kombe la dunia 2010.
Tumekopa kaskazini, tumekopa magharibi, tumekopa kusini, tumechanganya.
Kwa haieleweki mpo wapi.
Kwa hiyo sasa ikawa uwanjani sio kushangilia, uwanjani kupiga kelele. Michezo yetu mingi hapa ilikuwa sio kushangilia, ni watu wanapiga kelele. Huyu filimbi, huyu ngoma, huyu vuvuzela, huyu na nini. Kopa kapa na kelele. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunajaribu kupunguza zile kelele, twende kwenye ushangiliaji. Ndio maana tumeanza kutafuta nyimbo, tutakuwa nayo, lakini pia tuna vikundi vyetu sasa ambao baada ya nyimbo vile vikundi viendelee kutoa burudani. Kwa hiyo tumeanza kutengeneza pia aina yetu. Tunaamini ni jambo la muda, lakini itakuja kucatch up mahala. Tutakuwa na identity yetu kama Young Africans.
Sawa, Ali.
Dakika
Watu wanakwenda away na sisi tupo nyumbani, mnataka wa nyumbani. Tuzungumze kwa hofu kama anayekwenda away. Jambo hilo haliwezekani shekhe.
Tena tumeshinda wewe.
Alafu sisi cha kwanza na mashabiki wetu kitu wakielewe. Sisi tunamheshimu sana Rivers United. Lakini hatuwezi kujificha tukashindwa kusherehekea ushindi wetu wa ugenini. Tuko proud na zile goli mbili tulizopata ugenini, shekhe. Tunafahamu football ina maajabu mengi. Yameshatokea mengi. Acha historia ya miaka na miaka. Hivi karibuni tulishatokea maajabu mengi tu hapa. Comeback huwa zinapigwa sana kwenye football.
Lolote linaweza kutokea.
Lakini yes, lakini usiniambie kwamba shabiki wa Yanga eti hawe na wasiwasi kwa sababu atapigiwa comeback kwa Mkapa kwa abaki nyumbani. Shekhe, tuko proud sana na goli mbili tulizopata ugenini, na hizi goli mbili zinatupeleka kwenye mchezo huu tukiwa tuna imani tunakwenda kufanya vizuri zaidi kuelekea kwenye hatua ya nusu fainali. Hili wala hatutaki nyie mtusemesha. Sisi tunaamini kwamba hizi goli mbili za ugenini zinatuongezea nguvu na motivation ya kufanya vizuri uwanja wa nyumbani kwenda nusu fainali. Sasa wewe ukiona tunajiamini, sisi hatukuingilishe, ila sisi wenye Yanga yetu, goli mbili za ugenini zinatupa nguvu, zinatupa kujiamini, tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye hii siku ya kihistoria kwenda kuitafuta nusu fainali. Tano utakuwa mwezi mgumu kweli kweli msimu huu kwa Young Africans kama tutaqualify kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa nini? Hatua ya nusu fainali mechi zake zitachezwa tarehe 10 nyumbani, 17 ugenini. Mechi zote mbili za semi finals zinachezwa ndani ya mwezi wa 5, ya nyumbani na ugenini.
Na ugenini.
Hatua ya fainali mchezo wa kwanza ni tarehe 28 mwezi
Wa tano.
Mei.
Hapo hiyo hujawekea kama, inawekea kama.
Umeelewa eh? Tarehe 28 mwezi wa 5 ndo hatua ya fainali kwenye Confederation. Mechi ya pili kwa sababu ni home and away. Mechi ya pili ni tarehe 3 mwezi wa 6. Sasa ukichukua kama tuna qualify kwenda semi, maana yake tuna mechi mbili kubwa za nusu fainali mwezi wa 5.
Ndio.
Tukifuzu hapo inshallah tunakwenda fainali. Kuna mechi mbili ambazo moja yake mnaanzi mwezi wa 5.
Ndani ya mwezi wa 5.
Sasa hiyo ni Confederation. Tuna ratiba ya semi final ya kombe la shirikisho la Azam ambayo iko ndani ya mwezi wa 5.
Azam Sports.
Lakini tuna mechi mbili muhimu za maamuzi ya ubingwa wetu wa ligi kuu dhidi ya Singida na dhidi ya Dodoma.
Dodoma.
Kwa hiyo hapa
Hapo Singida ugenini, Dodoma nyumbani.
Dodoma nyumbani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa ratiba hii ambayo imetoka, huenda tunafanya mawasiliano bado na bodi ya ligi. Hata hii mechi ya Dodoma sijui kama inaweza ikachezwa kwa sababu mechi ya Singida ni tarehe 4. Kwa hiyo Yanga wanamaliza mchezo hapa tarehe 30, wanatakiwa wawe Singida kujiandaa na mechi na Singida United tarehe 4.
Tarehe 4 kwa tarehe 7 tena.
Ya kombe la shirikisho.
4 kwa sita. Mechi nyingine ilikuwa tarehe 7.
Ya ligi tarehe 4, tarehe 7 ya
Yali
Yaani walikuwa wanacheza alafu
shirikisho.
yes.
wanabaki hapo hapo Singida wanacheza mechi.
Hapo hapo kuna wiki nzima. Sasa kwa ratiba hii kama tuna qualify, maana yake tarehe 4 mna kizima, tarehe 5 mwe mjini. Tarehe 10 mechi ya nusu finali. Sio kama umeelewa. Yaani tarehe 4 mnapiga mechi Singida.
Tarehe 7 pia.
Tarehe 7.
Tarehe
Tarehe 7 kuna kombe la shirikisho Azam Sports Federation.
Kwa ratiba ya Azam Sports.
tunasema sasa hauwezi kwa tarehe 7 shekhe mechi, tarehe 8 ukasafiri uje.
Kwa hapo mshajipigia hesabu
Maana yake yani kimahesabu yani kwamba ukicheza tarehe 4, tarehe 5 timu inabidi iwe mjini ipate siku 4 za kujiandaa kimataifa.
kimataifa.
Sasa hii ni mwezi wa 5 ambao swala mwezi wa bwana ni mwezi mgumu kweli kweli. Kweli kweli kwenye msimu huu kwa Young Africans kwa sababu una mechi nyingi muhimu zilizofuatana. Unajua kuna zile mechi tu, lakini una mechi nyingi muhimu zilizofuatana. Semi final ya Confederation kama tukienda, semi final ya Azam Sports Federation, lakini pia michezo muhimu ya ligi ambayo inakwenda kuamua ubingwa wetu wa ligi kuu msimu huu.
Unaona?
Kubwa ambao bwana tu fair. Hivi squad ya Young Africans in terms of upana na squad ya Man City ipi na kikosi kipana sha? Unajua City hata kikosi chao cha pili ukipangiwa
Hapo kila mtu unampima kwa ligi yake.
wewe angalia tu kaka. Squad ya City ukipangiwa shekhe ndo wa pili umewekewa, unamkuta Mahrez, unamkuta sijui Lautaro nani yule Julian Alvarez yuko juu, Haaland kapumzika ndo Alvarez kaanza, mtu ana medali ya World Cup.
Yule Alvarez. Julio Alvarez.
Hicho ni kikosi cha pili shehe. Sasa hao City wenye squad hiyo wamelija na ratiba. Au Man City wenye squad hiyo wamelija na ratiba kwamba inaumiza wachezaji. Kwa maana yake unaweza kuwa na squad pana, lakini hawa wachezaji sio robot, ni binadamu. Lakini pia Sheikh, kwenye hizi mechi muhimu mwalimu huwezi kufanya rotation ya 70%. Yaani leo unacheza mechi ya nusu finali ya Confederation unabadilisha kikosi 70%.
Haiwezekani.
Alafu unapeleka mechi ya nusu finali ya FA kikosi unafumua.
Na mechi ya
Alafu unakuja mechi ya Dodoma Jiji labda ya maamuzi ya ubingwa unafumua tena kikosi.
Wataka Nabi aondoke shehe.
Tunatoa taarifa mbalimbali. Kwa mfano, mitandao yetu ya kijamii ya Instagram tunatoa pale vituo vitakavyouzwa tiketi ni hivi, ni hivi, ni hivi, lakini pia tunatoa taarifa namna upatikanaji wa tiketi, namna ya kukata tiketi online, na hizi ndizo ambazo taarifa ambazo wananchi wanatakiwa kuzipata kwa wakati wote. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu pale tu tunapowekea hapo hapo wananchi hawajawahi kutuangusha, na tunaamini ndugu yangu, na tunaamini kile ambacho wanaambiwa wananchi na idara yetu ya habari na mawasiliano pamoja na viongozi wa Young Africans, mashabiki wetu wanakwenda kutuheshimisha, na Jumapili hii inshallah wataitika kwa ukubwa wa aina yake. Amesema Ali Kamwe, historia inakwenda kuandikwa inshallah, inshallah. Neno letu moja kama ambalo Wydad walilisema, inshallah yaumul juma, sisi tunasema inshallah Jumaa ngapi?
Ina hivi inamaanisha nini hiyo?
Okay.
Hiyo inamalizia hapo kabla baada ya inshallah.
Inshallah. Yaumul juma ni siku ya Ijumaa, siku ambayo ndugu zetu wana
YouTube channel. Ukitazama wanaoongoza ni Al Ahly ambao wao watazamaji wamefika takriban milioni 500. Ni sehemu ambayo naamini na sisi tunatamani kufika siku moja. Wanafuata ndugu zao Zamalek milioni 200, lakini wanafuata Raja. Unaona ndugu zetu.
Jukumu kubwa la mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ni kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuisupport timu yao. Mifano iko mingi sana ambayo sitamani kuirudia hapa ya namna mchezaji wa 12 kwenye football anakuwa na impact yake kwenye kuhamasisha matokeo. Achana na hiyo mifano mingi. Sisi Young Africans msimu huu kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho la CAF, michezo ya nyumbani tumefunga magoli mengi ndani ya dakika 15 za kwanza. Maana yake huwa tunafunga magoli mengi muda ambako atmosphere ya Benjamin Mkapa iko juu kweli kweli, watu wanashangilia kweli kweli, yes.
Sababu bado watu hawajachoka, watu bado wana hamasa ile ya mwanzo mwanzo.
Ndio muda ambako huwa tunawapush wachezaji wetu waende zaidi ya 100% ya uwezo ambao wako nao. Sasa tumefanya hivyo na Mazembe, tumefanya hivyo na Monastiri, tumefanya hivyo na Bamako, na Mwenyezi Mungu akajalia ikawa na malipo mazuri kwetu sisi. Imekuja nafasi ya kufanya hivyo kwenye mchezo ambao mimi, Priva Alwatan na mwanachama mwingine wa Young Africans ambaye Mwenyezi Mungu atampa uhai na afya njema siku ya Jumapili, ni mchezo wa kuandika historia, kuiona timu yako inakwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa sasa kama tulifanya hivyo kwenye makundi, tunatakiwa tufanye mara mbili yake Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa robo fainali. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, lengo letu kubwa mchezo huu ni tuhakikishe tumejaa Benjamin Mkapa, na sio kujaa tu kwenye viti. Nimewaambia ikibidi hata kwenye ngazi, tukiona imeshindikana kwenye mabomba juu kule kwenye taa, mtu kakae kama Harmonize kuta una shaka ni historia. Watu, mimi kwa umri wangu toka nimezaliwa sijawahi kuwa nusu finali Afrika. Nyie pia waandishi, nimewaambia hii ni fursa kubwa kwenye CV zenu. Ndugu zangu, ikiwezekana ombeni kwa madam pale, bosi wetu hapa. Jumapili mwe na kipindi cha saa 1 saa 2 pale Benjamin Mkapa. Muwe nacho kipindi exclusive pale. Mechi inapigwa na nyie mnaingia kwenye historia. Sio mnasikia historia za watangazaji wa zamani, mechi inaisha, ilikuwepo hii Stars ikimfunga Kenya sijui mwaka 90 na ngapi. Hii nafasi yenu pia na nyie pale, mechi inaisha Yanga imeshinda, mnasimama pale. Tukiripoti kutoka Benjamin Mkapa TBC FM, tumeishuhudia nusu finali hapa.
Bwana.
Ni historia kwenu nyie.
Unatangaza kama Waarabu wa Misri wakiwa timu ikifikia hatua fulani. Maana ile sio kutangaza, kule ni kusherehesha.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans tuzishambulie tiketi zetu. Tumeshatangaza jana kwamba VIPA tiketi zimemalizika, na tuwapongeze sana mashabiki wa Young Africans sababu ni historia shekhe. Siku 4 kabla ya mchezo tiketi za VIPA kumalizika ni jambo kubwa. Tiketi zetu za Royal ambazo zinapatikana kwa shilingi 150,000 pia zimebakia chache sana, huenda pia kwa leo zikamalizika. Lakini tiketi zingine VIPB zipo kama tiketi 3,000 hivi za VIPB. Nilikuwa naangalia mfumo leo. Shilingi 20,000, VIPC 15,000, jukwaa la machungwa shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tuwise ticket kwa wingi, tukaijaze Benjamin Mkapa na inshallah tukaandike historia siku ya Jumapili.
Bwana.